Shalom everybody, shalom. Ninakukaribisha mtu wa Mungu kwa siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Diary of Revelation, Diary of Revelation. Nakukaribisha katika kipindi cha Diary of Revelation. It's me, Pastor Enoch. I'm inviting you. Welcome. Thank you for coming. Karibu sana mahali ambapo Bwana amepachagua kulikitisha jina lake na kuzungumza na watu wale ambao amewaridhia. Karibu sana. Karibisha ndugu jamaa na marafiki mahali popote pale unawajua, unawafahamu, mahali popote wapo, direct katika platform zetu, wakaribishe mahali hapo wasikie neno la Mungu. Ikiwa una kitu unataka kushare pamoja na sisi, una ushuhuda, kitu Bwana kafanya, na kitu umepata funuo katika Diary of Revelation, wasiliana nasi kwa namba ya Vodacom 0753 90 91 61, 0753 90 91 61. Karibu katika ibada hii ambayo Bwana ameiweka mbele zako. Roho Mtakatifu amekukusanya is not something ambayo tunasema ni accidentally. Is something that Holy Spirit ameifanya kwa sababu ya majira na wasaa ambao Mungu ametaka usikie kitu hichi siku ya leo. Mungu akubariki sana na karibu sana katika siku ya leo. Uwe na wakati mzuri usikiapo kipindi chetu cha leo. Amen. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Ule msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo jina lake, hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Jesus, we love you. Thank you for today Diary of Revelation program. We give you all the glory, honor and adoration. Tunakuheshimu Mungu. Wewe Mungu mwaminifu, asante kwa kuwa pamoja nasi hata siku ya leo. Nasi tumekusanyika mahali hapa, umetuleta kutoka pande mbalimbali za dunia ili kusikia hekima itokayo kwako Mungu wetu. Tunaliheshimisha jina lako kwa kulifanya kusudi lako na kutumikia wewe kwa uaminifu. Katika jina la Yesu, msaidie kila mmoja aliyeko mahali hapa aweze kusikia neno lako ulilokusudia akalisikie, na ule ujumbe Mungu umekusudia akausikie siku ya leo, naomba kwa jina la Yesu akausikie na ukampe kile ambacho amekusudia kipate katika jina la Yesu. Ubarikiwe jina lako Mungu mwaminifu, kwa ukuu wako na uweza wako. Hallelujah. Thank you Jesus. Welcome. Leo nataka tuzungumzie jambo hili ambalo Mungu kaweka ndani ya moyo wangu tena siku ya leo, ili niweze kusema na wewe, familia yangu na mtu ambaye Bwana amenikutanisha pamoja na wewe kwa njia ya ajabu namna hii, ili uweze kusikia kile ambacho amekusudia kusikia siku ya leo. Na kwa utiifu mkubwa kwa Mungu wangu ninakileta mbele zako sahihi. Bwana akupe kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Tunaanza kwa nitasoma mistari kadhaa, then nitakwambia kitu ambacho nataka leo iwe area of our focus na revelation, ufunuo ambao nataka upate ukusaidie kwako tambua vitu kadhaa vya msingi katika maisha yako. Tazama Zaburi 90 mstari wa 12. Zaburi 90 mstari ule wa 12. Bwana Yesu nakushukuru. Zaburi 90 mstari wa 12. Maandiko yanasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tupate moyo wa hekima. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tupate moyo wa hekima. Moja ya maombi ambayo mtu wa Mungu unapaswa kuwa nayo unaposogea mbele za Mungu kuomba ni kumwambia Mungu akujulishe siku zako ili uweze kujipatia moyo wa hekima. Sasa kwa nini upate moyo wa hekima? Ni kwa sababu kuishi kwako kwenye faida unapaswa kuwa na hekima ya kusaidia vitu vya msingi sana. Kumbuka nasema utufundishe kuzihesabu. Manake ni calculation, kujumlisha, kutoa, kugawanya. Kama ulikimbia hesabu tena mahali hapa katika ulimwengu wa roho, tena hesabu haikimbiwi, utaikuta mbele ya safari. Haleluya. Kwa wafundishe watoto wako pia na watu wako wasikimbie hesabu. Ya kwa hesabu haikimbiwi, utakutana nayo mbele ya safari. Wafundishe watu wako pia wasikimbie hesabu, kwa sababu ni ya msingi sana. Kwa nasema utufundishe kuzihesabu. Utufundishe kuzihesabu, kwa maana yake siku zinahesabiwa. Lakini leo nitakuonesha kitu kwamba namna gani siku zinaweza kuhesabiwa na namna gani unaweza kuhesabu siku zako. Kwa kutazama maandiko, kuna namna ya kuhesabu siku zako. Nasema basi tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Lakini ukifungua katika Nyakati wa Kwanza 12:32, maandiko yanasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kwa maana kwamba watu wenye uwezo wa kuzihesabu siku, watu wenye kujua nyakati, watu wenye akili ya kujua nyakati na kuyajua yawapasayo wao wenyewe kuyafanya na nchi inayopaswa kuyafanya, huwa wanakuwa ni watawala na watu wengine wanakuwa chini ya wale ambao wanajua kuzihesabu siku. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba usipojua namna ya kuzihesabu siku zako na siku za jumuiya yako na siku za nchi yako, Huwezi kuwa mtawala. Za Biblia inasema kwamba hao jamaa walipokuwa na akili ya kuweza kuzihesabu siku na kujua nyakati, kudiscern time, anasema kwamba wana wa Israeli walikuwa chini ya amri yao. Haleluya. Lakini nataka nikuoneshe kitu kingine afu nizungumze kwa ujumla. Ufunuo nataka upate siku ya leo, then tia sila uweze kujua namna kuweza kushughulika na maisha yako. Ni muhimu sana. Ukienda kwenye Zaburi, amini Mwanzo 47 mstari ule wa 26, mzee Yakobo alikuwa na hekima ya kuweza kutambua, alikuwa na uwezo wa kutambua idadi ya siku zake na alikuwa anajua namna ya kuhesabu siku zake. Ukienda katika Mwanzo 47 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambarikia Farao, mstari wa 7. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130, na siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikii ria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Focus yangu ambayo nataka uione ni kwamba swali la Farao halikuwa kumuuliza content ya CV ya maisha yake na nini ambacho alifanikiwa kuwa nacho kilichokuwa bora na nini ambacho kilikuwa hakiko bora na maumivu aliyokuwa nao na furaha aliyokuwa nayo. Swali la Farao lilikuwa limenyoka straight, miaka yako ni mingapi? How old are you, gentleman? Una miaka mingapi, old guy? Una miaka mingapi mzee? Farao akajibu akasema, Yakobo akamjibu Farao akasema, siku za miaka yangu ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache. Anazungumzia siku zake zimekuwa chache. Kwa anazungumzia alikalkulate miaka yake akafanya comparison na waliomtangulia waliishi kwa muda wa miaka mingapi. Lakini anasema tena za taabu. Huyu jamaa alioa mke wa kwanza kwa miaka 7, lakini mke wa pili ambaye ndiye alikuwa kwanza anayemtaka yeye akachukua miaka 7. Tabu full of tabu. Baraka alizozipata kwa kukimbia na fimbo, akakimbia mji wa baba yake. Anasema siku zangu zilikuwa za tabu, si kama za walionitangulia, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kuishi kusafiri kwao. Nini nataka kuzungumza na wewe? Biblia inasema utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Lakini ukienda katika Nyakati inazungumzia kuna watu waliokuwa wanaitwa wana wa Isakaria waliokuwa wana hekima na akili ya kuweza kuzihesabu siku na majira yapasayo kutenda. Na Farao anamuuliza Yakobo, una miaka mingapi? Anaanza kutoa content ya maisha yake. Kwa tafsiri yake, hekima ya maisha ni kwamba totality ya siku zako za kuishi haiwezi kukamilika isipokuwa CV ya nini umefanya katika miaka hiyo uliyoishi, lakini nini umepata, nini haujapata. Comparison ya je, wewe na waliokutangulia, nini wao walienjoy, wewe hukuenjoy, nini ulifanikiwa, wengine hawakufanikiwa. How successful you are and how failure you are. Nini umekipata cha thamani kuliko wao, nini umepata tabu katika maisha yako. Do you know how to calculate your time? Farao alimuuliza mzee Yakobo, how old are you, gentleman? How old are you, elder? How old are you, mister? How old are you, young lady? How old are you? Unaweza kuwa na miaka mingi sana, lakini Imekuwa michache kwa sababu miaka yako imeliwa. Fungua Biblia inakwambia kwamba nitawarejeshea siku zilizoliwa na madumadu na tunutu. Unaweza kuwa unaona na miaka 130 lakini anasema zilikuwa chache. Leo hii mtu wa miaka 130 anasema siku zake zimekuwa chache. Unagundua kabisa ni kwamba zililiwa sana na watu siku za maisha yake. Maana alipokuwa anataka tu kuoa siku zake zikaanza kufinywa. Jambo ambalo lilitakiwa kutumia muda mchache likatumia muda mrefu sana, miaka 14. Lakini akifanya comparison na wengine hawakupitia ile kashikashi ya miaka 14 kwa ajili ya kuoa, ila yeye ikabidi atumie miaka 14 kwa ajili ya kuoa. So that is a test of time and calculation katika ulimwengu wa roho ya miaka yake mzee Yakobo. Wewe una miaka mingapi? Katika Diary of Revelation siku ya leo nataka kukumbusha kitu hichi, uweze kutambua namna ya kuzihesabu siku zako, kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Inawezekana umewahi kufundishwa, lakini lazima upate time ya kufanya calculation ya maisha yako. Lazima uweze kujua investment ya muda wako, kwa sababu one of the assets ambazo tuko nazo wote, Biblia inasema ya kwamba bahati huwapata wote, bahati huwapata wote. Time, muda na bahati huwapata watu wote. One of the assets ambao kila mtu yuko nayo ni time. Time. Time is an investment that you have. God has given you time to do a lot of things. How many things have you done in the time that God has given you? Vitu vingapi umefanya? Lakini ni vitu vingapi vimeibiwa katika maisha yako? Ni muda kiasi gani umeibiwa katika maisha yako na umeshindwa kutimiza kile ambacho Mungu alikusudia ukitimize? Does it take 14 years to marry? Does it take 7 years to get ready to marry? You need to know. Mzee Yakobo akasema siku zangu zimekuwa chache, lakini maandiko anasema kwamba nitawarejeshea miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. One of the things that you need to know when you ask God about your life, God will show you things, will show you calculation in spiritual realm, will show you how you can calculate your time. Because maombi sio Mungu akuoneshe, Mungu akufundishe namna ya kuzihesabu siku zako na kuweza kujua, kujipatia hekima, ili usicheze na mtu anayetaka kutafuna maisha yako kama mzee Labani, ili uweze kuwa makini sana na siku zako utakapokuwa unaulizwa ukiwa na miaka mingi mbele kwamba una miaka mingapi, uweze kujua kwamba miaka yangu imekuwa kadhaa, lakini nimefanikiwa katika 1, 2, 3, 4, 5, 6, imekuwa bora kuliko walionitangulia. Na si usijibu ya kwamba imekuwa michache lakini imekuwa ya tabu, bali useme imekuwa miaka ya neema na baraka kubwa sana na furaha. Lazima ujifunze kuzihesabu siku zako. No one will stand in that gap expect you. You have to stand and to pray. You have to stand and to calculate your time. You have to calculate your hour, years, everything that concerns your life that God has given you. You have to be serious to make sure that you manage well your time. You manage well everything that God has given you, to make sure that you don't allow anyone to play with your time, because your time is very important. It is asset that you have. You can have too many degrees, you can have too many certificates, you can have a lot of degrees, but if you don't know how to calculate your time, kama hujui namna kuhesabu siku, kama huwezi kujua namna kuhesabu siku zako, unaweza ukazikuta zinaliwa nyingi sana kwa kufanya vitu ambavyo havina value katika maisha yako. Your time is very important. When you ask God why life is like this, God will show you how you are supposed to have wisdom to manage your time and season, ili kusudi kwamba uweze kuwa na faida katika nchi ambayo Bwana amekuweka, uwe na uweze kuwa ni mtu mwenye matunda yanayoeleweka katika siku zako. So what I'm giving you today in Diary of Revelation, in our period, in our time, in our programs, jifunze kuzihesabu siku zako. Lakini unajifunzia wapi? Anzia kwa mzee Yakobo alipokuwa anahesabu. Kwa maana katika calculation Ya siku zako lazima uanze kujua kwamba this was pain, this was joy, this was this and this was that. And because unataka kuhesabu siku, lazima uangalie kwa nini mzee Yakobo alianza kuangalia waliomtangulia. Maanake alikuwa anajua life is like a marathon. You don't live in isolated place, but you need to know kwamba waliokutangulia, how successful are they? Wanasema if the people waliokutangulia nyuma yako walikuwa very successful kuliko wewe, na wewe you are a failure, it means umefeli katika maisha, kwa sababu we expect blessings ziwe more and more, ziwe tofauti na waliokutanguliwa. Tunategemea kwamba kuna mahali maandiko yanasema kwamba nyumba ya Yusufu itakuwa miali ya moto, watoto wake watakuwa moto ambao unaruka kabisa. Fire should increase, should be added in number, yani moto uanze kuongezeka, usiwe unapungua. Moto wa kwanza unatakiwa kuwa usiwe sawa na wa sasa, wa sasa uwe mkali, uweze kuruka kabisa, yeyote anasogelea umchome. Success pia inatakiwa hiyo namna hiyo. Mafanikio yako hayapaswi kuwa madogo kuliko ya wale waliokutangulia. Mungu akusaidie kuzihesabu siku zako, na mtu yote asichezee siku zako, kwa sababu totality ya siku zako utazitolea hesabu. Jiulize, huyu ni mfalme Farao anamuuliza Yakobo, siku zako ni miaka mingapi? Lakini pia utasimama mbele zake Mungu na utaulizwa siku zako ni miaka mingapi. Utatakiwa kujibu hesabu ya maisha yako, namna ulivyoishi, namna ulivyokuwa mzembe, namna ulivyochezea opportunity ambazo Mungu alikupa, namna ambavyo ulipaswa kuwa mtu bora lakini ukawa mzembe. Unapaswa kujua namna kuzihesabu siku zako. Lakini Mungu akusaidie kuweza kudiscern time ya maisha yako, namna gani uwe wapi, wakati gani, na kwa nini, na kwa nini usiwe sehemu fulani sasa, na kwa nini uwe sehemu fulani sasa. Ni muhimu sana, kwa sababu utatoa hesabu mbele zake yeye aliyekuleta duniani. You have an assignment to do. Make sure you do well. This is my prayer to do today. This is my prayer for you today, that may God help you to know how to calculate, kuhesabu siku zako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana, na hekima hii iwe pamoja nawe, na ufunuo uwe na msaada kwako katika jina la Yesu. As I was asking God baadhi ya mambo, Mungu akanipa kitu hichi. So I was praying and praying and praying and praying, and God gave me this as a solution, how to calculate the time. Akanionyesha 1, 2, 3, 4, 5 mpaka haya nakupa kwa sehemu fulani. This is how you can calculate your time. Be very careful with your time. Don't allow anyone to mess up with your time. Don't smile with anyone that's trying to play with your time, because you give account before the Lord. In Jesus' name, you are blessed. Shalom.